Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV. Leo nimekuja kitofauti kidogo. Nimekuletea vitu 10 vya kushangaza lakini ni vya kweli vimewahi kutokea au vipo katika dunia yetu. Mimi nimekuja na 10 tu, lakini nina uhakika wewe mtazamaji wetu una vingi unavyovifahamu. Sasa basi, vile unavyovifahamu hebu viache katika ukurasa wetu wa comment hapo chini. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya UoI TV. Jambo la kwanza, umewahi kujua kama Leonardo da Vinci alikuwa na uwezo wa kuandika kwa mkono mmoja huku mkono mwingine unachora picha kwa wakati mmoja? Tuachane na hilo. Jambo la pili, je, umewahi kujua kama Urusi haikuwahi kuhesabu bia kama ni kilevi hadi mwaka 2011? Kabla ya hapo walikuwa wakihesabu bia kama vinywaji baridi. Hilo la pili. La tatu, sidhani kama umewahi kujua kama ukijaribu kuzuia chafya kuna uwezekano wa kupasuka mishipa ya damu ya kichwa au shingo na ukafariki. Na pia ukipiga chafya kwa nguvu sana, kuna uwezekano wa kuvunjika mbavu kadhaa. Hilo la tatu, hem tuingie la nne. Umewahi kujua kama mtu huwa mfupi kwa 1% kila jioni kuliko asubuhi? Najua hujawahi kujua. Jambo la tano, itachukua miaka 1000 kuangalia video zote za YouTube na kuzimaliza. Swali ni je, una uwezo wa kuishi miaka hiyo 1000? Mimi sijui, wewe ndio unayejua. Jambo la sita, umewahi kujua kama mende ana uwezo wa kuishi wiki nzima akiwa hana kichwa? Yaani ukamkata kichwa na akasurvive ndani ya wiki nzima? Najua hujawahi kujua. Jambo la saba, umewahi kujua kama ulimi ndio msuli wenye nguvu kuliko yote katika mwili wa mwanadamu? Najua wengi mtabishana na hili lakini ndio ukweli halisi. Twende kwenye jambo la nane. Je, umewahi kujua kama Kifaransa kimewahi kuwa lugha ya kiofisi England kwa zaidi ya miaka 600? Hem, tuachane na hilo. La tisa ni je, umewahi kujua kama mtu mmoja kati ya watu bilioni 200 ataishi miaka 116 na zaidi? Ni wachache sana wanaopata hiyo bahati. Jambo la 10 na la mwisho, umewahi kujua kama wastani wa watu 2500 wanaotumia mkono wa kushoto hufariki kwa kosa la kutumia vifaa vilivyotengenezwa kwa ajili ya kutumiwa na watu wanaotumia mkono wa kulia? Hilo linashangaza eh? Lakini ndio ukweli. Sasa nikukumbushe kuacha komenti yako hapo chini kwenye ukurasa wa comments, na pia nikukumbushe kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya UoI TV. Ulikuwa nami Haika Mamuya na hii ni UoI TV, tulonge kidigitali.